Haleluya, karibu sana na tunaendelea na masomo ya imani, na kwenye hii sehemu ningependa nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu sana sana sana, mahusiano yaliyopo kati ya imani na hofu. Kuna siku Roho Mtakatifu alinisemesha wakati ananifundisha kuhusu imani, na akasema kwamba muda mwingine hofu ni imani. Yaani unapokuwa na hofu na kitu ni alama ya kwamba una imani fulani na hicho kitu. Yaani one of the indicator ya kwamba kuna aina ya imani unayo kwenye kitu fulani ni hofu ulionayo kwenye hicho kitu. Ngoja nikwambie, kwa mfano, ukiwa na hofu sana na kwamba utakufa, inatafsiri kwamba una imani ya kwamba utakufa. Yaani unaamini kabisa kwamba nakufa. Ukiwa na hofu kubwa sana ya kwamba hivi mtihani nitafaulu, ile hofu ikiwa kubwa sana, maana yake ndani yako tayari unaamini kwamba umefeli. Sijui kama unanielewa. Unajua leo wakati natafakari Roho Mtakatifu pia akanisemesha, akanipa mfano. Kwa mfano, akaachilia ufahamu, akasema hivi, unajua kwa nini wanafunzi, watu wengi wakiwa mashuleni ukiwauliza wote karibu wote wataanza kukupa shuhuda za kwamba kipindi nikiwa nasoma mimi nilikuwa nikiacha tu kwenda shule. Sawa, nikiacha kwenda shule siku hiyo tu nisipoenda shule mimi, au siku hiyo nikichelewa labda kuhesabu namba, wale ambao wamesoma hizo shule za kuhesabu namba, shule ya msingi, siku hiyo nikichelewa tu kuhesabu namba wanachapwa viboko, ila mimi nikihesabu namba hatuchapwi viboko. Ngoja nikwambie, life is about faith. Maisha yameshikiliwa na kitu kinaitwa imani. Nataka nikwambie, iliyokuwa inafanya lile jambo litokee ni hofu yako. Yaani ulikuwa tu ukichelewa unakuwa na hofu sana sana sana, na ndani yako kunakuwa na uoga, hivi leo itakuwa. Umeelewa? Ile hofu yako ndio ilikuwa inafanya mambo yatokee. Kuna watu walibeba mimba kwa sababu ipi? Yaani alibeba mimba tu kwa sababu alikuwa na hofu kubwa kwamba atabeba mimba. Ile hofu kubwa ya kwamba atabeba mimba tayari ilikuwa inamaanisha anaamini atabeba mimba. Si ndio maana una hofu? Maana yake ni hivi, unapokuwa na hofu na kitu kwamba kitatokea, ndani yako inatafsiriwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba unaamini kitatokea, ndio maana una hofu. Ni kwamba tu ukitaki, lakini ile hofu tayari ina define kwenye ulimwengu wa roho kwamba unaamini hivi. Na ndio maana unapokutana na tatizo lolote lile, unapokuwa na hofu na lile tatizo, unakuwa umelifungulia mlango lile tatizo kuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwa mfano, ukiwa na madeni alafu hofu ya madeni ikawa kubwa kuliko kumwangalia Yesu, maana yake unaamini kabisa kwamba haya madeni hutalipa, na kwa sababu hiyo huo mtihani hutauvuka, na kwa sababu hiyo hata ukiwekewa mkono haitakusaidia. Why? Hofu ya kwamba madeni hutalipa ni kubwa kuliko kwamba utalipa. Therefore, maombezi hayatakusaidia, kwa sababu chochote ambacho mwanadamu anakipata kinaanzia ndani yako wewe. Don't think kwamba uponyaji unaupata nje. Uponyaji uko ndani ya roho yako. Sasa kama wewe mwenyewe ambaye unapaswa kupokea uponyaji unaamini kwamba kwa hii kansa nakufa, yani una hofu kubwa ya kwamba unakufa kuliko kuamini utapona, maana yake ina define nini? Uponyaji ndani yako umeshaufisha. Hata wakija kukuwekea mkono huwezi ukapona. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. By the way, haya ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Inaweza kawa ni ngumu sana kunielewa, lakini nataka uelewe. Umenielewa? Yes. So hofu ni imani pia, ni njia ya kuamini. Unaelewa? Ukiwa na hofu ya jambo kwamba litatokea, maana yake umeshalipa imani kwamba litatokea. Yaani ndo bayana ya mambo yasiyoonekana. Una bayana. Hofu maana yake ni moja ya njia inayoonyesha kwamba imani yako iko upande gani.
Na hofu always ni imani iliyo kinyume na Mungu. Mfano utakufa, utafeli, utafanya. Maanake ni imani ambayo inakuwa imepandwa na shetani. Ni imani ambayo ni kinyume na Mungu. Lakini na yenyewe ni imani ile ile. Umeelewa? Ndio maana kuna watu wanamwamini shetani, kuna watu wanamwamini Mungu. Hofu ni imani iliyo kinyume na Mungu. Hofu ni imani inayotoka kwa shetani. Hofu huwa inakwambia kwamba this is your end, na your end is not good. Yaani inakuonyesha mwisho wako mbaya. Lakini imani ya huyu Mungu wetu inatuonyesha mwisho wetu mzuri, kesho yetu nzuri. Imani ya giza inaonyesha kesho yako ni mbaya. So sometimes hofu, ndio maana lazima uishinde hofu. Ndio maana mtu mwenye hofu anapokei kutoka kwa Mungu. Umeelewa? Ukishakuwa na hofu ni ngumu sana kupokea kwa Mungu. Ukiwa na hofu, kuna watu maisha yao ni hofu, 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 hofu. Ni kitu kibaya sana. My friend, moja ya silaha kubwa ya shetani anayoitumia ni hofu. Moja ya silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ni hofu. Ni hofu. Sijui kama tunaelewana. Hofu huwa inafanya kwamba hakuna mlango wa kutoka hapa, ndo mwisho. Maana yake nini? Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako unakuwa umekizuia. Why? Kuna imani nyingine umewekewa ambayo sio ya Mungu. So Mungu kwenye neno lake anasema kwamba na kuwazia yaliyo mema, si ndio? Kutuwazia yaliyo mema, tumaini siku za baadaye. Hofu inacholeta ni nini? Inaondoa lile tumaini. So ukishatawaliwa na hofu, maana yake umetawaliwa na kutokuamini katika Mungu na kuamini katika kile shetani anasema. Si umenielewa? Niliwahi kuwafundisha nikawaambia, ukitaka kujua sauti ya shetani kwenye maisha yako, usisubiri shetani aje na mapembe. Shetani sio lazima aje na mapembe, just look kwenye nini kinakuja kwenye mawazo yako. Hofu ikisha kuja ndani yako tayari, ile hofu ile, achana na hofu ya upendo wa Mungu. Hofu ya kwamba hautavuka hapa, hofu ya kwamba huo mtihani hautafaulu, hofu ya kwamba mtoto wako anafeli, hofu ya kwamba hautazaa, hofu ya kwamba hautajifungua, hofu ya kwamba utajifungua kwa operation. I'm telling you, yote hayo ni sauti za shetani. Sasa ili uzishinde, rafiki yangu, unahitaji kuwa na neno la Mungu tu, sio kubishana naye. Vita yoyote ya imani inahitaji neno la Mungu, sio ujuaji wako. Inahitaji andiko, inahitaji sauti ya Mungu. Mungu anasema nini kwenye hii situation, kwenye hii hali unayopitia? Okay, daktari kasema kwamba sitazaa, lakini maandiko yanasema hapata kuwa na tasa wala mgumba. Okay, nimelogwa sawa, lakini neno la Mungu linasema hapata kuwa na uchawi wala uganga kwa watu waliokoka, yani nyumba ya Israeli na Yakobo. Je, unapopitia shida, unapopitia tukio, kitu cha kwanza ni kipi unachoamua kufanya? Na hapa ndipo shetani huwa anashika wengi. I'm telling you, kama unapitia shida, kwa mfano kuna dada mmoja nadhani atakuwa anasikiliza, alipata changamoto kazini. Alafu alipopata changamoto kazini, cha kwanza unajua ilikuwa nini? Kwanza akaacha kuhudhuria maombi ya saa 9. Hata kwenye madhabahu hata kusema tu amina hakuna. Alafu akawaza kuwa anafanya nini sasa? Yeye kikubwa kilichokuja akaanza kupigia watu wanaojuana nao sasa connection. Umeshafeli kwa sababu imani yako bado hujaishift kwa Mungu. Unapokutana na tukio dhoruba, cha kwanza lazima awe ni Mungu. Hiyo ndo tafsiri ya kwamba umeishinda ile hofu. Hautaishinda hiyo hofu kwa kutafuta watu. Lazima ulitafute neno, yani Mungu mwenyewe. Kwamba sawa, kazini hiki tatizo lipo kazini, lakini Mungu anasema nini? Sasa wewe unarudi kwa watu tena. Hao wao ndo anawatumia shetani. Na ngoja nikwambie, tatizo likishakuwa kwenye ulimwengu wa roho halisoviki na connection. Watu wenyewe hawako rohoni, labda hawako rohoni, ni watu tu wana uongozi wao, lakini they are not very serious na Mungu. Unadhani watasolve hiyo kesi? Umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, unataka kufunguliwa kwa maneno ya wanadamu tu.
na sio Roho Mtakatifu. No, unahitaji ufunuo. Unahitaji neno la Mungu, unamhitaji Yesu. Sasa watu wengi wamekosea. Anapokutana na dhoruba, badala ya kurudi nyuma ajue ni neno gani hapa limesimama ambalo linanisaidia mimi, anaanza kupigia simu watu. Hiyo hofu huwezi kuishinda. Hiyo hofu ambayo imeanza kujijenga ndani yako kwamba hii nimeshakosa kazi, nimeshakosa kazi. Kuna dada, huyu dada, kuja niendelee nimalize na hii kitu. Huyu mama, sio dada, ni mama. Huyu mama kakaa wiki nzima. Na mimi kuna siku Roho Mtakatifu nakaa naomba ndani yangu akaniambia huyu ana tatizo. Okay. Baada ya siku mbili kweli kaandika mwenyewe tu. Then alivyoandika sikumjibu nadhani kwenye group. Nikampigia simu. Then nilipompigia simu akanielezea, akarudia tena kile kile. Yaani tunahitaji sana maarifa. Akarudia kile kile ambacho sasa hivi ndo ninaenda nacho kinyume. Akasema unajua mtumishi, yaani nashangaa imekuwaje, imetokeaje, niliona hiki ni hiki, baadaye nikaona wamebadilisha. Then wakati anaendelea kuongea hivyo, Roho Mtakatifu ananiambia kafungwa ufahamu. Kafungwa ufahamu. Anaongea, namrekebisha, anarudi pale pale. Watoto wa Mungu, lazima tuombee sana ufahamu. Yaani mtumishi wa Mungu anaweza akasema kitu mpaka nikachukia. Yaani ikabidi niongee sasa kwa uvuvio. Yaani kama nakemea roho fulani, kwa sababu nikagundua hapa siongei naye tena yeye, naongea naye maroho. Mmenielewa watoto wa Mungu? Why? Ile hofu alikuwa hajaisolve. Alafu akafikiri ile hofu ya kwamba sasa siendi sehemu, akaanza kupigia viongozi. Anafikiri wale viongozi watamsaidia, wakati lile tatizo ni la rohoni. Kuna vitu vikitokea tu, kwa mfano ngoja nikwambie, wewe umefanya mtihani wako huko chuo, umefaulu vizuri, alafu ghafla unaambiwa matokeo yako hayapo. Don't think eti kwamba maroho yanaweza kuchezea mifumo kwa kuchezea fahamu za watu. Huyo huyo anayecheza na mifumo anaingiliwa kwenye ufahamu. Wakati huyu mama naanza kumwombea, mizimu ikainuka. Inasema hawezi kwenda cheo kingine. Umeelewa? Hawezi kwenda cheo kingine. Ni mwisho. So maana yake nini? Majina yalitoka ya watu ambao wameinuliwa. Umeelewa? Alafu ghafla anapewa taarifa sio wewe, ni mwingine tu. Na alihakiki, na ni kwamba ni pale pale unajua sehemu moja ile ile simu na kwa mnajuana, hayupo mtu mwenye jina kama lako. Umeelewa? Na umehakiki. Nikamwambia hii kesi hata kama ungepeleka kwa rais wa nchi, angekwambia mbona hamna shida. Yaani angeisimplify. Yaani ndani yake asingepata uzito wa kwamba na wewe unaongea tatizo. Umeelewa? Why? Shida iko kwenye ulimwengu wa roho. Yakainuka pale, akainuka bibi kake marehemu, maroho ya mizimu, roho za wafu. Anasema huyu hawezi kwenda popote. Umenielewa watoto wa Mungu? Why? Alishindwa ile approach ya kwanza, approach. Na ukishaachana naye Mungu kurudi kwake tena, kwa sababu umeanza na wanadamu, umemsahau. Maandiko yanasema nini? Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kumwacha Mungu moyoni ni pale ambapo linapokuja tatizo humuoni Mungu, unaona watu, unaona cheo chako, unaona PhD yako. Watoto wa Mungu, ile huwa ni tafsiri ya kutokuwa na imani mbele za Mungu. So hofu yoyote inayokuja kwenye maisha yako inaongea sauti ya shetani. Sasa wewe lazima ujue sauti ya Mungu kwenye ile sauti ya shetani. Yesu kama angeshindwa kuijibu ile sauti ya shetani kwenye Mathayo 4 kwa kutumia neno la Mungu, tusingekuwa mimi na wewe hapa. Kuna watu hatima zenu zimefungwa kwa kukosa neno. Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maana yake huwezi ukatuambia una imani kama kuna tatizo limetokea alafu umekosa neno la mahali pale. Kukosa neno ukategemea watu ni kukosa imani. Hofu unaweza kuizimisha kama una neno juu ya hilo tatizo. Kama utakimbilia watu, maneno ya watu, unataka kusikia maneno ya watu, tayari mtoto wa Mungu, lile jambo umelifungulia mlango wa kutokea, liwe na nguvu zaidi. Ungeweza kulizimisha.
Ungeweza kurudisha nafasi yako, ungeweza kufaulu ule mtihani, ungeweza kurudisha ndoa yako kama ungekuwa na neno la Mungu. Kama ungekuwa, kwa sababu chochote kile ili ukipate kutoka kwa Mungu lazima uwe na imani. Na ili uwe tuseme una imani, lazima uwe na neno kwenye hayo mazingira. Na imani imegawanyika, my friend. Unajua unaweza ukawa na imani ya kutoa mapepo lakini huna imani ya uchumi. Mnajua hilo eh? Ndio maana mtu anatoa mapepo ni maskini. Si tunaelewana? Imani zina viwango viwango. Sawa eh? Yes. Yaani hakunaga imani ya jumla. Utamwamini Mungu ndio, lakini kwenye hiyo imani yako kuna vitengo pia. Kwa sababu hata Mungu na yeye amejigawa, si ndio? Jehova Rafa, yani Mungu mponyaji. So unaweza ukamwamini Mungu kama Jehova Rafa, na kwenye swala la uponyaji kusiwe na shida. Umeelewa? Unaweza ukamuomba ukamwamini Mungu kama Jehova Sabaoth. Kwenye mambo ya maombi ya vita, my friend, huko hakuna anayekugusa. Umeelewa? So unaweza ukamwamini Mungu kama vyovyote vile, lakini ukashindwa kumwamini Mungu kama Jehova Jireh. Umeelewa? Ukashindwa kumwamini kama Mungu ni provider, Mungu ni anatupatia mahitaji yetu. Umeelewa? So ukajikuta ni kwamba huko kwingine huko vizuri, lakini kuna viwango vya kumwamini Mungu hujafikia. So imani ina vipengele tofauti tofauti. Umeelewa? Yes, na ndio maana kila siku lazima tuendelee kulisoma neno la Mungu. Hakuna ambaye akasoma neno akalimaliza. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa very strong hapa, ukawa very weak hapa. Why? Huna neno kwenye hilo eneo. Haujali, ile neno halifanyi kazi ndani, halijakaa moyoni mwako kwenye hilo eneo. Umeelewa? Yeah, kwa sababu kwenye imani kila kitu kinawezekana. Lakini unaamini nini? Naamini kwenye uchumi, naamini kwenye kuna watu mpaka leo yeye imani yake tu ni kwamba ni wokovu tu, yani kaishia kwenye wokovu hapo hapo. Lakini ukimwambia kuhusu ukombozi, yani kufunguliwa na mizimu, mapepo, majini, yeye hataki. Huyu maana yake huko anateswa kwa sababu hana imani, hana neno. Huko lazima ateseke. Huyu ataishi kwenye vifungo, atafungwa uchumi, atazuiwa kila mahali. Lakini kila Jumapili anaenda kanisani. Why? Imani yake ipo katika wokovu, haipo katika ukombozi. So anamwamini Yesu kama Mwokozi, lakini amwamini Yesu kama nani? Kama mkombozi. Yaani anamwamini Yesu kama Mwokozi, yaani ameleta wokovu, lakini haamini Yesu kama mkombozi. Umenielewa? Na kuna watu wanaamini kabisa Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mkombozi, lakini bado ile nikisema kuamini maana yake ni kitu cha moyoni, sio mdomoni. Lakini bado hawaamini kama Yesu ni Bwana. Kwa maana ipi? Wanaishi maisha machafu. Yaani hawamtii. Kwa sababu angekuwa Bwana wangefuata kile ambacho anakisema kwenye neno lake. Umenielewa mpaka hapa? So nimeona nikuongezee hivi vitu kwa sababu vinahitajika kwenye safari yetu. Sema amina kama unanielewa. So unapohofia sana kitu, unapoona umevamiwa na hofu, ufanye nini? Unapoona umevamiwa na hofu, ufanye nini? Okay? Unapokuwa umevamiwa na hofu, ni shambulio la imani yako kwa Mungu na ni pando la imani kwa shetani. Naomba nirudie tena. Unapokuwa umevamiwa na hofu, sawa eh? Ambayo inakuonyesha mwisho, inakuonyesha uharibifu, inakuonyesha unaenda kuharibikiwa. Ile hofu ni pando la imani kwa shetani. Alafu ni pando ambalo lengo lake ni kuiondoa imani yako kwa Mungu. Inaweza ikawa ni ugonjwa, inaweza ikawa ni mtoto amefeli. Unavyopokea pale, utaamua aina ipi ya imani ifanye kazi. Hofu inapokuja alafu ikakufanya ufanye maamuzi ambayo sio kukimbilia neno, ni tafsiri ya kwamba huna imani kwa Mungu, and therefore umefungua mlango wa kuamini lile tatizo litatokea, yani kumwamini shetani ambaye amesema na wewe kupitia hofu. Kwa sababu hofu itakuja itakwambia hii ndoa inavunjika, hii ndoa inavunjika, hii ndoa inavunjika, hii ndoa inavunjika. Huyo ni shetani anaongea na wewe. Kuna neno la shetani limekuja kwako. Ukilisikia lile neno la shetani, umemwamini shetani.
Kwa sababu neno, imani inakuja kwa njia ya neno. Sasa hiyo inategemea kama ni imani kwa Mungu ni neno la Mungu. Kama ni imani kwa shetani ni neno la shetani. Shetani anaongea vipi? Kupitia mawazo. Anakuambia hii ndoa imeisha, hii ndoa mwisho, mwisho, mwisho. Na wewe unasema kwa kweli imeisha. Unaanza kutafuta namna ya kuwa unamuibia huyo mwanaume hela. Tayari hayo ndo matendo ya imani sasa. Umeshaanza kuonyesha matendo ya imani kwa nani? Kwa shetani. Unaanza kutafuta mwanaume mwingine nje. Umeshaanza kuchukua matendo ya imani. Umenielewa? Lakini ni matendo ya imani kwa nani? Kwa shetani. Sio, umenielewa mpaka hapo? Hilo jambo tayari umeshalifungulia mlango. Hiyo ndoa umeshaivunja wewe mwenyewe. Kwa sababu ngoja nikwambie, kama shetani angeweza kuivunja, angeivunja tu. Ukiona shetani anakuletea mawazo, anataka uyaruhusu, uivunje wewe mwenyewe. Shetani hana nguvu yoyote kama mwanadamu hajampa uhalali. Ukiona shetani anakuambia anakuonyesha hii ndoa inaenda kuvunjika, maana yake ni kwamba kajaribu kuvunja akashindwa. So anachofanya ni anataka uhalali kupitia mawazo yako. Uanze kumuonyesha wewe mwenyewe utaivunja. Hakuna kitu shetani atafanya kama wewe hujamruhusu afanye. Hakipo. Anakuonyesha kwamba huu mtihani umeshafeli. Why anakuonyesha? Yakija mawazo ya kwamba I say siendi, yani I say hapa tayari nimedisco, hapa siendelei na chuo. Mimi nataka nikwambie kitu. Huyo ni shetani anaongea. Hilo ni neno la shetani. Kama utalisikiliza hilo neno, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii ni imani ya Mungu sasa. Ya shetani pia ni neno la shetani. Neno la shetani analiachia kwenye mawazo kwamba hautafaulu. Huu mtihani umeshafeli, hautavuka, acha tu chuo, acha tu. Kuna watu wengi sana waliacha chuo kwa sababu ya kulitii neno la shetani. Because umelitii neno la shetani, umemwamini shetani. Kumwamini shetani tu umeyafanya yote ya shetani yawezekane. Hakuna linalowezekana. Maandiko si yanasema yote yawezekana kwa yule aaminie. Yote yanawezekana maana yake nini? Ni yote. Ni yote. Hata mabaya yatawezekana, hata uharibifu utawezekana kwa yule anayeamini kwa shetani. Ukishaamini lile neno ambalo shetani ameliachilia kwenye mawazo yako, maana yake umefungua mlango wa lile jambo kutokea. Yaani kulifanya lile jambo liwezekane. Lilikuwa haliwezekani. Shetani kaweka maneno kwa sababu anajua bila neno huwezi kuamini. Na kama haujaamini kitu hakiwezi kutokea. Shetani hawezi akakuangusha akakuua kama hujaamini kwamba unakufa. Shetani hawezi kukufanya ufeli kama hujaamini kwamba unafeli. Sijui unanielewa mpaka hapo? Kama ambavyo Mungu hawezi akakupa, huwezi ukapokea chochote kwa Mungu bila kuamini kile Mungu anasema. Vile vile shetani hawezi akapanda chochote kwako kama hujaamini. Sasa ili uamini, anajua anafanyeje, huwa anaachilia neno. Sema shetani huwa anaachilia neno. Neno la uharibifu, neno la mapooza, neno la laana, neno la uharibifu wa aina yoyote ule. Akiliachilia lile neno, wewe sasa unapokea vipi? Unaliamini hilo neno? Ukishaliamini tu umefanya yote yawezekana. Na hapo ndo shetani anaanza kukuburuta sasa. Mnanielewa watoto wa Mungu? Hatuwezi tukapokea chochote kutoka kwenye ulimwengu wa roho bila imani, kiwe cha Mungu au cha shetani. Shetani hawezi akapanda kansa ndani yako kama haujampa nafasi ya kuamini. Yaani kama hujaamini kansa. Na ngoja nikwambie, ili shetani akuletee kansa my friend, hai. Usifikiri atapanda tu. Either anaweza, ndio maana kuna watu walipata kansa na hawakuwa na kansa. Yaani kuna mtu tu umeanza titi kuwasha, kuwasha. Mimi nimewahi kuchezewa huu mchezo zamani sana nikiwa mdogo. Nashukuru sana mama yangu alinisaidia. Unajua Mungu anatumia mtu, anaweza kumtumia kwa njia yoyote. Umenielewa? Kwenye ukuaji kwenye kubarehe vititi hivi vinini hivi. Hivi vya kifuani hivi. Huwa si vinaanza kuwa vigumu. Sasa mimi nikawa nakigusa hivi, yani nakiona kigumu. Sijui ni shetani huyo, akaanza kupanda mawazo ni kansa, ni kansa, ni kansa, ni kansa, ni kansa. Ni kansa, ni kansa, ni kansa, ni kansa. Ni kansa, ni kansa. Nimevumilia ni baadaye nikaenda kumwambia mama, sina raha. Mama akasema mwanangu na matatizo kweli wewe.
Akaanza tu kunielezea, na alitumia, Mungu alimtumia akanipa hekima. Hiyo ni kawaida. Akaanza nikupa na mifano, akarudisha tumaini ndani yangu. Nikasema oh, kumbe. Ngoja nikwambie, watu wengi matatizo mlionayo yalianza kama mawazo na hayakuwepo. Sijui kama unanielewa. Yaani ni hivi, kwa nini shetani akuletee mawazo ya kwamba una kansa wakati kansa unayo? Sahau. Ukiona shetani anakuletea kitu kwamba una hiki kitu, hauna. Hata kama unasikia maumivu, akikwambia umevunjika mguu, nataka nikuhakikishie, kama likija kama wazo, lile ni neno. Ukilipokea lile neno, umeamini. Na ukiamini, yote yamewezekana ambayo shetani amepanga kuyafanya kwako. Kwa hiyo watu wengi waliletewa mawazo tu, wala hawakuwa na yale matatizo. Walipoamini tu, yale matatizo yakawa kweli. Kwa sababu hakuna chochote kitatoka. Shetani ni roho, kwa hiyo chochote anakiachilia kutoka kwenye ulimwengu wa roho pia. Kama ambavyo utaamini umepona kwa Mungu na utapona hata kama ulikuwa unasikia maumivu, ndivyo ilivyo kwa shetani. Anaachilia wazo fulani kwamba unaferi, alafu naamini na bado hata hujaferi, anaachilia wazo la kwamba hautafaulu, alafu na wewe unaona, unaanza kuangalia ni kweli. Unaanza kupima GPA hii, hata nikipata hii somo hiki, nikisoma hii, nikipata hiki, nikipata hiki, nikipata, bado GPA haifiki, GPA haifiki. Unaanza kupiga mahesabu tayari. The more unapiga mahesabu ya kimwili, the more umehama rohoni umekuja mwilini, the more umefeli, kwa sababu imani ni kitu cha kiroho. Ndio maana hatuamini kwa kufanyaje? Kwa kuona wala kuhisi wala, maana yake nini? Imani ni kitu cha kiroho. Uhitaji udhibitisho wa kimwili, uhitaji udhibitisho wa mahesabu. Yeyote ambaye anaambiwa kwamba utafeli chuo akaanza kupiga mahesabu ya kichwani mwake, hafaulu, hatoboi, haendi. Ni sawa na unataka Mungu akakwambia anzisha biashara, alafu unaanza kupiga mahesabu. Mahesabu, kwa kweli hapa Mungu kameshasema anza. Unaanza kupiga mahesabu, inahitajika milioni 10. Ngoja niwaambie, mimi kuna nyumba nilikuwa najenga. Wakati naanza kujenga kama kawaida, ni kweli unaweza ukapiga hesabu, lakini ile hesabu isikuzuie kuanza kufanya. Yaani ukishapata kianzio, my friend, anza na hicho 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 ulicho nacho, anzia hicho. Unajua nilifanyeje mimi? Mungu alifanyeje? Na hili ni somo alinifundisha. Nikakutana na fundi mzee wangu mmoja hivi. Yule mzee kwenye mahesabu kikweli ni changamoto. Yeye huwa anasimamia tu vijana. Na alikuwa ameshazeeka. Kwa hiyo sijajua kama Mungu pia sometimes alimtumia. Akanitajia gharama fulani. Hapa tunaweza kujenga hapa hadi hapa. Nikamwambia hadi tu labda renta tu kule juu, achana na mabati, milango, madirisha, achana nayo. Akanipa hesabu kwamba hapa ni milioni kadhaa. Okay. Alivyoniambia milioni kadhaa, na mimi hiyo hela nilikuwa nayo. Unanielewa? So akawa amecreate imani ndani yangu. Ndio maana niwaambie imani ni kitu kina nguvu sana. Akawa amecreate imani ya kwamba okay, it is possible ili jambo kufanyika. Kwa mzee akaanza. I'm telling you, ile hela yote iliishia kwenye msingi. Yaani nadhani ziliinuka sijui tofali ngapi tu, sijui tatu. Kwa sababu gani? Lile eneo likaonekana kwamba ni eneo ambalo linahitaji msingi ambao ni imara sana. Kwa hiyo ile hela yote nataka niwaambie mpaka sasa hivi ishainuka ikafika huko. Umenielewa? Ilikuwa mwaka gani sijui. Hata nilikuwa hata sijaanzisha hili group. Umenielewa? Yeah. So Mungu alitumia ile njia. Kama angenipigia hesabu ambayo sasa hivi nimeipata, nisingethubutu hata kuanza. Nisingethubutu kuanza. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kama ningepewa ile hesabu, ningeanza mahesabu. Hii hela naitoa wapi? Ningeanza kuwaza haya matofali, haya sasa hii nanili, hiki, hiki, vyote hivi kweli. Tayari imani isingekuwa kitu cha kiroho, ningekuwa nishaleta mwilini. Na chochote unachokipigia mahesabu mwilini huwa kifaulu. Mungu ndo anafungua, kwa sababu ukishaanza kupiga mahesabu unaanza kuona haiwezekani. Milioni 50 naipata wapi?
Unaanza kuwaza naipata wapi? Unaanza kutafuta njia zako wewe, sio njia za Mungu tena hizo. Sisi tumeelewana? Imani ni kitu cha ajabu sana, na mwisho wa siku kinachokuja ni hofu ya kwamba haiwezekani. Ile hofu isha kutawala, huwezi ukajenga hiyo nyumba. Why? Mapenzi ya shetani ni kwamba usijenge nyumba. Mungu anataka ujenge nyumba. Umenielewa? So mlango wa hofu unakuja wapi? Pale unapoanza kuona uwezo wako na sio uwezo wa Mungu. Naomba nirudie. Hofu inapata nguvu pale ambapo unaanza kuona uwezo wako au uwezo wa ndugu zako, wajomba, na kutouona uwezo wa Mungu. Yes, pale ambapo unasikia umefukuzwa kazi, alafu unaanza kuona uwezo wa mjomba wako kwamba ni mkubwa, ndo unampigia. Ni alama ya kuikuza ile hofu. Ni alama ya kuwaza uwezesho wa wanadamu. Imani ni uwezesho wa Mungu, sio wanadamu, sio nguvu zako. Umenielewa mtoto wa Mungu? Unajua nimeongea vitu vingi sana kwenye hili somo na Roho Mtakatifu ameviachilia vyote hivi. Na I believe kama kuna mtu kanisikiliza vizuri atakuwa amejifunza. Umenielewa? Yes. Unapopata hofu sana kwamba nitabeba mimba, nitabeba mimba, nitabeba mimba, unaibeba hiyo mimba. Hata kama kuna muda hata kama hajafa. Kwa sababu wewe niwaambie, unajua mambo ya imani, kitu hakitokei kwa sababu kina udhibitisho wa kisayansi. Kitu kinatokea kwa sababu umekiamini. Kwani Yesu alipokuwa anasema kwamba kwa imani mtausemesha mlima huu ondoka na utaondoka, kuna nguvu naitumia pale kugusa? Kuna chochote? No. Imani inaweza kufanya vitu bila kushika. Imani inaweza kufanya vitu ambavyo kisayansi haviwezekani. Kwani ukiwa na uvimbe, mfano kuna watumishi tumewahi kuomba uvimbe ukatoweka, ukianza kumsimulia mtu ataelewa? Sasa ngoja nikwambie, iko hivyo hivyo. Iko hivyo hivyo kwenye maisha yetu pia. Umenielewa? Ukishaamini kwamba, ukishakuwa na hofu sana ya jambo, oh, napata mimba, napata mimba, napata mimba, napata mimba kwa sababu ya umeanguka dhambini. Hiyo inatafsiri unaamini utapata mimba. Kwa sababu hofu ni kubwa sana ya kupata mimba, therefore imani ya kupata mimba ni kubwa. Yaani hivi, ukishakuwa na hofu kubwa ya kupata mimba, maana yake imani ya kupata mimba ni kubwa. Ukishakuwa na hofu kubwa ya kwamba hautajenga nyumba, maana yake ni nini? Imani ya kutokujenga nyumba ni kubwa. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Hofu kubwa ni sawa na kumpa matumaini. Ni hofu kubwa kwenye maisha ya mwanadamu yoyote ni tafsiri ya kutoamini neno la Mungu. Na yote asiyeamini neno la Mungu ni mtu asiye na imani kwa Mungu. Hofu kubwa ni neno la shetani. Yoyote anayeamini neno la shetani anaamini uharibifu, anaamini kwamba hakuna kizuri kitatokea. So unapokuwa unasema kwamba mimba, nitapata mimba, nitapata mimba, nitapata mimba, nitapata mimba, nitapata mimba, nitapata mimba, utaipata hiyo mimba. Hata kama huyo jamaa labda ana tatizo la ugumba, utaipata. Kwa sababu wewe niwaambie, imani sio kwa sababu ina udhibitisho wa kisayansi. Ah, unajua mbegu zili mbegu zikafanya hivi. No, ukishaamini kitu kinatokea. It doesn't matter hakina sababu ya kisayansi. Yaani imani ni kitu cha ajabu sana. Kwani ndugu yangu, sayansi inasema nini kuhusu kupaa juu? Si kuna law of gravity? Sayansi inasema nini? Ushawahi kuulizwa lile kwamba kwa nini embe likiiva linaanguka haliendi juu? Watu wakasema kwa sababu kuna force of gravity, yani kuna nguvu ya msukumo ya chini. Sasa Yesu alivunja hiyo sheria, alipaa. Umenielewa? Alipaa. Ngoja nikwambie, kuna sheria nyingine ya sayansi inasema nini? Inaitwa hii inayowezesha meli iweze kwenda juu ya maji, si ndio? Nadhani law of flotation, Archimedes principle, zote hizo zinahusika nadhani kwenye meli au chombo chochote kuelea juu ya maji. Ni kizito sana lakini bado kinaelea. Sasa ngoja nikwambie, mwanadamu kwa uzito wake kwa sayansi hairuhusu yeye kufanyaje? Kuelea, kwa sababu hawezi kudisplace maji.
Ukikanyaga wewe miguu yako dubwi, unadumbukia. Why? Kwa sababu ya pressure. Umenielewa? Pressure kwa sababu ya surface ndogo, miguu yako hiyo si unaona ni midogo, afu uzito ni mkubwa. Kwa hiyo lazima uzame. Jamani, nimesoma physics, kwa hiyo nivumilie hapo. Ila elewa. Maana yake ni hivi, ilikuwa haiwezekani Yesu kutembea juu ya maji. Ilikuwa haiwezekani mwanadamu kutembea juu ya maji. Lakini alitembea. Haya, Petro alivyojaribu kutembea, si alitembea? Alipoanguka, Yesu alimwambia nini? Kwa nini umeogopa? Kwa nini umekuwa na mashaka? Maana yake nini? Alipaswa kuamini ili atembee juu ya maji. Yaani alipaswa kuamini ili kanuni za kisayansi zisifanye kazi. Umeelewa? Ukiamini chochote kinatokea, rafiki yangu. Wewe amini tu. Iwe uamini uharibifu au uamini uzuri. Ukiamini unakufa, unakufa. Kwa mfano shetani akitaka kukuua wewe, lazima akuaminishe unakufa. Anakuaminisha vipi? Mawazo ya kufa. Kila mtu unakuwa unajiona unakufa. Niliwaambia hivi, imani ni picha ya ile ulionayo ndani juu ya maisha yako. So yote anayeona anakufa na ametengenezewa mazingira ya kufa. Kabla mimi sijaanza hii huduma, Mungu alianza kunionyesha picha za watu nikiwa nawaombea. Kwa nini? Alikuwa anajenga imani ndani yangu. Shetani akitaka kujenga imani ya kile ambacho anataka ukiamini, anakuletea mawazo, anakuletea picha ndani yako. Ukishaanza kuona ndugu yako fulani unaanza kuona huduma yako inakufa, inakufa, inakufa. Hilo ni shambulizi la shetani. Inuka mapema, kemea hiyo roho. Umenielewa mtoto wa Mungu? Yes, kwa sababu hakuna kitu kitatokea kabla hujaletewa neno. Lazima lije neno. Na lile neno litaamini, unaliamini au uliamini. Kama ni la Mungu ukiliamini uko sehemu salama. Kama ni la shetani ukiliamini umeshaharibikiwa. Yohana 10:10, kazi za shetani ni tatu. Moja ya kazi yake ni uharibifu, ni kuiba, ni kuua, kuchinja. Ukiamini biashara yako inakufa, umeshaamini neno la shetani. Why? Linakuja kama wazo kwamba hii biashara kiukweli, unaanza na kuona, unaanza hadi kuipigia hesabu, ndani ya miezi mitatu itakuwa imekufa. Na ikisha kufa unaanza kujiona uko wapi, uko wapi, uko wapi. Baadaye unaanza kuugua na pressure. Watoto wa Mungu, imani ni kitu cha ajabu. Na ili umwamini Mungu lazima uwe na neno la Mungu kuliko neno la shetani. Tuna watu wengi wana neno la shetani kuliko neno la Mungu. Yaani ana neno la duniani huku kuliko neno la Mungu. Utasikia huo ugonjwa wakiugua hawaponi. Au ni watu wanasema, lakini Mungu anasema nini? Je, utaamini neno la mwanadamu au neno la Mungu? Ngoja nikwambie, watu wakikwambia kwenye shida fulani kwamba hili tatizo waliuguaga, walikufaga, ulize sawa, watu wanasema hivyo, Mungu anasema nini? Unarudi kwa Mungu anasema nini? Uhitaji kumsikia sauti ya aseme, rudi kwenye maandiko. Shida watu hawasomi maandiko. Haya, madhabahuni tumeweka vitabu kila siku. Sasa hivi tumepunguza sura moja tu, wangapi wanafuatilia? Tena tumeweka audio, ukae tu usikilize. Upo kazini kwako, weka audio sikiliza. Uko wapi, weka audio sikiliza. Uhitaji kufunua Biblia. Haya, unafuata hicho kitu. Then ukipigwa tukio unategemea kulishinda hilo tukio. Impossible. Huna neno la Mungu. Umejaa neno la shetani kuliko neno la Mungu. Huwezi kuvuka kwenye hiyo shida unayopitia. Watoto wa Mungu, sijui Mungu aseme na nyie nini. Kwa sababu hiki ambacho nakisema mimi ndicho Roho Mtakatifu ananifundisha hata sasa hivi. Umenielewa? Hasa kwenye concept ya neno la shetani na neno la Mungu. Neno la shetani linakuja vipi? Neno linakuja na hofu ya maangamizo, ya uharibifu, ya kuonyesha mwisho mbaya. Hilo ndo neno la shetani. Neno la Mungu linakuja na nini? Na matumaini. Yeremia inasema anatuwazia yaliyo mema. Neno la Mungu linakuja na kukuletea picha za ushindi. Hapa ndo mtu unaota, unaombea watu. Unaota uko somewhere, uko Marekani. Mungu anakuambia mwanangu, hupaswi kuwa hapa, unapaswa kuwa Marekani. Anategemea uje uanze kuunganisha dots. Anategemea uunganishe dots, alafu ile imani iumbike ndani yako. Alafu ufanye lile kitu liwezekane. Mungu hawezi kulazimisha jambo likawezekana kwako, kwa sababu imani iko ndani yako wewe. Ndio maana Mungu anatupenda sana, lakini kwa nini mambo mazuri wengi hayawatokei?
Kwa sababu wameshindwa kuamini kwenye yale mambo mazuri. Shetani ameweka hofu ndani yao, mawazo ya uharibifu, kuona mwisho wao, amepanda wasiwasi. Mtu yoyote anaishi kwenye hofu ni tafsiri ya mtu ambaye kaona Mungu hawezi. Kwa lile neno la Mungu kaona sio la kweli, hajaliamini neno la Mungu. Na kutoliamini neno la Mungu ni kutokumwamini Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Mtoto wa Mungu, hatua zako za kiroho zinategemeana na kiwango cha neno ndani yako. Hatua zako za kiuchumi zinategemeana na neno ndani yako la uchumi. Hatua zako za kihuduma zinategemeana na neno lilonalo upande wa huduma. Hatua zako kwenye afya yako inategemeana na neno lilonalo juu ya afya. Haleluya. Una neno lipi la Mungu? Kuna watu wamejaza maneno tu ya kwamba uponyaji, manabii wa uongo, miujiza, manabii wa uongo, uvimbe, manabii wa uongo. Kuna watu maneno yenu mliokaa ni maneno ya wanadamu, sio ya shetani, sawa, ni ya wanadamu. Yani huo uvimbe mpaka ukapasuliwe. Ukishatokea hivyo ukiwa mjamzito lazima utazaa mtoto na utindio wa ubongo. Ndo maneno mliojaza, maneno ya wanadamu na maneno ya shetani yamekaa kwenye ufahamu wako. Huna neno la Mungu. Mwisho wa siku ni nini? Ni uharibifu, ni uharibifu, ni uharibifu. Neno lolote linalotoka kwenye kinywa. Ndio maana Yesu anakemea kuhusu mafundisho ya wanadamu. Kwani alisema nini? Mnaamini mafundisho ya wanadamu. Unajua alichokuwa anamaanisha nini? Mnaamini ni nini kilichopo mtaani, sio nini kilichopo kwenye maandiko matakatifu. Kuna watu dini zimewaharibu. Zimewaharibu. Wengine ni dini tu imekaa tu inakwambia hapana, hamna manabii, hawapo, manabii hawapo. Ngoja nikwambie, manabii wa Mungu wapo na manabii wa uongo wapo. Wanasema hamna. Kuna dini inakwambia miujiza hamna. Kwa mfano ngoja nikwambie, niwape tu shuhuda. Kuna dada mmoja wa hii madhabahu alichukua akapeleka kwenye grupu fulani. Alafu ni kiongozi kabisa, kiongozi wa kanisa. Anaandika. Ngoja niache tu kuandika vingine, nisije nikaonekana na mimi mtu wa kidini. Lakini mwishoni aliandika nini? Akasema hivi, naomba mtu yoyote aliyechukua hiyo namba ya huyo mtumishi ambaye ni mimi. Kwa sababu walianza kunidiscuss mle, nikawa nimeona. Alafu yule akasemaje? Mtu mmoja achukue namba yake aombe kuungwa kwenye grupu. Akishaungwa kwenye grupu ndani ya mwezi atuletee hapa ripoti. Sasa huyo mtu mwenyewe anaingia kwenye grupu, anakuja kufanya utafiti, hana imani. Anategemea kupokea yeye. Ataona wengine wanapokea, yeye atakuwa anaendelea na uchunguzi wake. Afande Sele, afande spy, ataendelea mpaka aguswe na Mungu mahali fulani afike aseme, kwa kweli na mimi nahitaji. Ngoja niwaambie, kuna watu wengi hata humu kwenye madhabahu waliingia kuchunguza, lakini Mungu akawagusa. Sasa unapoambiwa mambo fulani, unajua sisi kwetu hakuna kitu kama hiki, kwenye dini yetu sisi hatuna kitu kama hiki. I'm telling you, manake unachoambiwa ni hivi. Tuamini sisi, tuamini sisi, usiamini neno, kwa sababu neno la Mungu linasema hiki, alafu mtu anakuja anakuambia na dini yake. Kwanza dini yenyewe sio, yani ngoja nikwambie, unajua mtu anaweza akawa msabato alafu asiamini kile kinachoaminiwa katika usabato. Kwa sababu dini iko hivi. Kama dini ilianza na watu fulani, wale watu walikuwa wanaamini kitu fulani. Walivyoendelea kuna walikufa wakaja wengine. Ngoja nikwambie, mwanadamu alivyo, kuna wakati huwa anaangalia kitu kinachomfavor. Anaangalia kwenye dini ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu yeye hana hiyo, hajaamua kutembea na Mungu. Kwa hiyo hawezi kuombea watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo neema hana. Therefore kinachotokea ni nini? Lile fundisho la ujazo wa Roho Mtakatifu analifuta. Kwa sababu akikwambia ujazo wa Roho Mtakatifu alafu hawezi kukuombea ukajazwa, si mtamwambia naomba sasa na sisi tuombee ujazo. Maana yake ili ajidefend yeye anaondoa lile fundisho, anakuambia hicho kitu hakipo. Ndicho kilichoharibu dini nyingi, madhehebu mengi. Mimi nakwambia iwe Katoliki, iwe Pentekoste, iwe popote. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Why? Dini ni mpango wa wanadamu. Hao wanadamu kumtafuta Mungu. Sasa kuna wakati wanakufundisha, kuna vitu hawawezi wakavidemonstrate. Wanavitoa kwa sababu hawawezi wakavidhihirisha.
Na wewe ulivyo ajabu unawasikiliza wanadamu, unasahau neno la Mungu. Kama neno la Mungu linasema kwamba walijazwa siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka, wakanena kwa lugha. Alafu na wewe unakuja unaamini eti watu wanachokisema. Mwanadamu na mdomo wake. Yesu ndicho alichokuwa anakemea kwamba mnaamini mafundisho ya wanadamu. Ndo hayo. Neno la Mungu linasema nini? Wewe unaenda kumwamini eti mwanadamu. Na watu wengi wanaoamini watu kama hao wanaosema tu, kwenye dini yetu sisi hatuna kitu kama hiki, hatuna kitu kama hiki. Ni watu ambao hawasomagi neno, ni wazembe. Na hata huyo anayesema ni mzembe. Katafuta shortcut. Hataki kumtafuta Mungu. Yupo kwenye comfort zone yani. Andiko hasomi, hajifunzi, hataki maarifa, yupo kwenye comfort zone na dini yake. Kakaa hapo. Kakaa hapo. Shetani anamtumia ipasavyo kupinga neno la Mungu ipasavyo. Huyu ndo atakwambia hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu, hakuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, hakuna kunena kwa lugha, hakuna unabii, hakuna kutabiri, hakuna uponyaji. Kumbuka hivyo vitu anavyovikataa vyote Roho Mtakatifu ametupa, na ni karama zimeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza 12. Umeelewa? Na tumeona mitume wanaombea watu wanapona. Alafu alivyo ajabu anasahau kwamba Mungu ni yule yule, habadiliki. Umeelewa? Na huwa anasema muda mwingine atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Kama mwanzo na sasa, kama mwanzo na sasa, atukuzwe vile vile. Anatukuzwa vipi? Kwa matendo anayoyafanya. Hayo matendo umeyakataa kwamba hamna uponyaji, hakuna muujiza. Unamtukuza wapi? Wakati ushambadili unasema hafanyi, hao walikuwa kina Petro. Huko ni kutokuamini. Na yoyote anayeamini maneno kama hayo, umenielewa? Anaamini maneno ya wanadamu. Na yoyote anayeamini maneno ya wanadamu ana imani pungufu, ana imani ambayo sio ya kweli. Na ngoja nikwambie, shetani huwa anatumia hiyo hiyo kama mlango kuwaingilia watu wengi. Si umesikia watu wanakuambia uponyaji ulikuwa zamani tu, anakupandikiza liugonjwa pa. Analeta mawazo tu ya kwamba una ugonjwa fulani. Ndani yako unaona mwisho kwa sababu humuoni mponyaji ambaye ni Yesu. Kwa sababu ameshakwambia huwezi ukapona. Kwa hiyo unachoona haji Yesu tena mponyaji, kwa sababu dini yako imeshakwambia hakunaga uponyaji. Umenielewa? So haji Yesu mponyaji. Unachoona ni nini? Unachoona ni mwisho wako. Na kwa sababu unaona mwisho wako, I'm telling you, shetani ataleta wazo la mganga katikati ya hayo mawazo. Alafu utasema kweli, ngoja niende kwa mganga. Watu wengi wanaenda kwa waganga kwa sababu tumewapa maneno ya wanadamu. Tumewafundisha maneno ya mtaani, sio nini Mungu anasema. Ndio maana mtu akishakuwa kipofu tu anaamini hawezi kuona tena. Lakini neno la Mungu linasema nini? Neno linasema nini? Neno la Mungu linazungumza na linatuonyesha wazi. Yesu mwenyewe anasema tutafanya kwenye Yohana 14:12. Tutafanya yote aliyoyafanya hata zaidi. Kama Yesu aliponya vipofu, maana yake nini? Tuna mamlaka ya kuponya, kuombea watu vipofu wakaona. Lakini mtaa unasema nini? Ukishakuwa mpofu, kipofu, wewe ni kipofu. Na huyu kipofu ameshaaminishwa, kwa anaamini hawezi kuona. Anahitaji kukaa kwenye mafundisho kama haya kwanza, ili ile sumu ya shetani itoke kwenye ufahamu wake. Ndio maana lazima ukae kwenye madhabahu kama hii ambapo unafundishwa kweli. La sivyo vitu havitatokea kwenye maisha yako. Mtoto wako ni mgonjwa hatapona kwa sababu amepandikizwa imani za wanadamu na za shetani. Ana maneno ya wanadamu na maneno ya shetani, hana neno la Mungu ndani yake. Na hata akisoma neno la Mungu bado analiquestion question, aliwekea maswali. Ilikuwa miaka 60 baada ya Kristo, ilikuwa baada. Mungu si ni yule yule? Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama mwanzo na sasa. Mwanzo upi? Mwanzo, mwanzo, mwanzo. So neno la Mungu ni kweli kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Chochote kilichofanyika kinaweza kufanyika hata leo, kwa sababu Mungu ni yule yule aliyekuwa anafanya. Hawakuwa wanafanya wanadamu ambao wamekufa. Anafanya Mungu ambaye yuko hai hadi leo. Hajaishiwa uwezo. Uwezo umeisha. Kwani walikuwa wanafanya wanadamu? Eti hao walikuwa kina Petro. Hiyo ni tafsiri ya kwamba ulikuwa hujui nani alikuwa anafanya. Umenielewa? Hao walikuwa kina Paulo. Kwani kina Paulo ndo walikuwa wanafanya? Sasa alikuwa anafanya Mungu. Na umeshasema Mungu ni yule yule mwanzo mpaka leo hii. Tumeimba haubadiliki, Wewe ni Bwana haubadiliki tangu zamani, haya, unamuimba tangu zamani, habadiliki. Tangu zamani habadiliki. Tangu zamani habadiliki. Kwa nini unasema hiyo ilikuwa kina Paulo? Unadhani alikuwa Paulo anayefanya? Ni Isaya alikuwa anafanya? Ni Petro alikuwa anafanya? No, alikuwa anafanya yeye asiyebadilika tangu zamani. Watu wengi ndio maana wanachukua utukufu, wanabeba utukufu wa Mungu. Na sisi watumishi lazima tuwaambie anayefanya ni Mungu. Umenielewa? Kina Petro, kina Paulo, kina Stefano, wote wale. Ngoja nikwambie, hata Yesu akiwa duniani hapa, maandiko yanasema nini? Kwenye Luka 4:18 anathibitisha ni wazi aliyekuwa anafanya yote yale ni Roho Mtakatifu. Kasome Matendo ya Mitume 10:38, inathibitisha wazi kazi zote alizozifanya ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni yule yule anafanya kazi hadi leo. Aliyekuwa anafanya ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukafanya muujiza wowote. Kwa sababu hata hiyo imani ninayokuambia mimi inakuja kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Soma somo la nyuma, nimekufundisha mahusiano kati ya imani na Roho Mtakatifu. Sasa unaanza kusema hayo yalikuwa yanafanyika zamani, yalikuwa yanafanyika zamani. Yalikuwa yanafanyika zamani, kwani hao ni kina Petro, kina Yohana? Ndio, ni kina Petro, lakini walikuwa hawafanyi wao. Alikuwa anafanya Roho wa Mungu ndani yao, alikuwa anafanya Mungu ndani yao. Mungu yupo na anakaa ndani yetu hadi leo. Kwa nini unamzuia asifanye? Imani kama hizi ndo zimefanya Roho Mtakatifu tumfunge. Yuko ndani yako ila kwenye kifungo. Unajua hiki Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi nakaa ndani yao lakini wamenifunga. Yes, Roho Mtakatifu ananiambia sasa hivi watu wengi. Naomba andika huu mstari, andika kwenye status yako. Roho wa Bwana anasema watu wengi wamenifunga. Anatumia neno cage. Hicho ndicho ambacho kanionyesha. I'm in a cage in the hearts of people. I'm in the cage in the hearts of people. Yaani ni hivi, Roho Mtakatifu yupo kwenye kifungo ndani ya mioyo ya watu. Yaani wamemfunga. Yaani kwamba we Roho Mtakatifu ni mfariji tu. Wamemfunga hapo. Kata mfariji. Kwamba mfariji. Kwamba mwalimu hapana, hawezi kunifundisha, hawezi kunifundisha. Nina PhD yangu na degree, hiyo inatosha. Ehe, ni mkombozi. Hamna mizimu, mizimu haipo. Ngoja nikwambie, ninachomaanisha ni hivi. Yaani Roho Mtakatifu kazi yake ni kudhihirisha kile alichokifanya Yesu. Chote. So usijue ni kweli siwezi kusema Roho Mtakatifu ni mkombozi, siwezi nikasema, lakini he's a revealer. Yeye anadhihirisha hicho. Ni sawa tu na kumpa hicho na hiyo nyadhifa. Sawa eh? Kwa kuna watu wamemwekea mipaka kwamba hawezi akafunua ukombozi kwenye maisha yao, hawezi akafunua uponyaji kwenye maisha yao, hawezi. Nakwambia hivyo kwa sababu yalishafanyika yote. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu alishagayafanya zamani hayo. Umenielewa? Anachofanya Roho Mtakatifu anafunua tu. Kama ni uponyaji anaudhihirisha uonekane kwa damu na nyama. Okay? Na ili yaonekane lazima uwe na imani. Sasa kuna watu wamemfunga Roho Mtakatifu ndani yao. Wamemfungia kwenye cage sijui ni kinini. Yaani Roho Mtakatifu yuko ndani yako lakini umemfunga. Hawa ndo wana Roho Mtakatifu ndani yao lakini wanasema kina Petro ndo waliombea vipofu wakaona. Hawa wana Roho Mtakatifu ndani yao lakini wamemfunga kwamba kina Petro tu ndo waliombea wenye uvimbe ukatoka. Kina nani nani ndo waliombea uvimbe ukatoka. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kufanya yale mambo lakini wewe umemzuia. Ngoja nikwambie, wewe ndio unayeamua Roho Mtakatifu aweje. Yaani ni hivi. Aina ya Roho Mtakatifu anaamliwa na wewe, maarifa ulionayo. Kama unataka Roho Mtakatifu afunue ukombozi, wewe ndio utaamua. Kama Roho Mtakatifu anataka afunue wokovu, wewe ndio utaamua. Why? Through faith, kwa imani. Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini wewe ndio utaamua kipimo cha Mungu. So Mungu uliye naye wewe na mimi niliye naye ni yule yule, lakini ana uwezo tofauti. Why? Umemfunga ndani yako wewe. Maandiko yanasema Mungu anaweza kufanya kazi zaidi ya tuwazavyo, tufikiriavyo, kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu ni ipi?
Ni ile nguvu ile ile ya Mungu, lakini ile nguvu ambayo tumeiruhusu idhihirike ndani yetu.